Mambo vipi mtazamaji wetu wa PMTV? Leo nimekusogezea miongoni mwa stori kubwa kuhusiana na wananchi Young Africa, ambapo wao bado wapo mawindoni wakiendelea kuzinasa sajili za nyota mbalimbali ambao wataenda kuungana nao msimu ujao 26 27, na imeelezwa kwamba klabu ya Young Africa inakaribia kukamilisha usajili wa winga wa raia wa Komoro Hussein Zakoani Saidi mwenye umri wa miaka 28, na inasemekana nyota huyo ambaye ni mzaliwa wa Marseille nchini Ufaransa anaweza kumudu kucheza nafasi ya winga wa kulia, lakini winga wa kushoto pia, eneo la kiungo mshambuliaji akitokea kati. Zote hizo ni sehemu ambazo winga huyo anaweza kuzimudu vizuri tu. Na taarifa kutoka ndani zaidi ya Yanga zinabainisha kwamba jana tu Engineer Hersi alikuwa kwenye harakati za kukamilisha dili hilo ili muda wowote kuweza kukamilisha zoezi hilo la kumtambulisha nyota huyo anayetajwa kwenda kuongeza nguvu zaidi eneo la ushambuliaji. Nikinukuu miongoni mwa maneno ambayo amezungumzwa na mtoa taarifa ambaye amezungumza na miongoni mwa vyombo vya habari, amesema kwamba mkataba wa miaka 2 ndio makubaliano yaliyopo baina ya Yanga na Hussein Zakoani. Alisema hivyo, lakini akaendelea akasema Rais Engineer Hersi ndiye anasimamia dili hilo na ameshaenda kukamilisha mchakato wa usajili wa mchezaji huyo. Muda wowote atatambulishwa, kwani mambo kwa asilimia kubwa amekwenda vizuri. Bwana, hayo ndo maneno ya mtoa taarifa kutokea ndani kabisa ya uongozi wa Young Africa. Lakini nyota huyo ambaye kwa kiasi kikubwa amecheza soka nchini Ufaransa, sehemu aliyotolewa akianzia Academy ya Olympique Marseille, pia anajiunga na Yanga kama mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na Al Zulfi ya Saudi Arabia. Ina maana Yanga inaenda kuchukua mchezaji ambaye alikuwa huru zaidi, yani alikuwa huru, si mchezaji ambaye anatoka kwenye mkataba wa mtu ama anavunja mkataba. Lakini timu nyingine ambazo alizowahi kuchezea mchezaji huyo ni Trikala ya Ugiriki, Hyres 83, LB Chateroisi, Thionville, Jura Sud na Auberg FC Zaip za Ufaransa. Hii zote hizo timu ni kutokea huko Ufaransa. Wakati huo huo, imeelezwa kwamba Yanga baada ya kumkosa Adolf Mtasigwa ambaye huyu bwana tumeona juzi tu ameibukia pale Afrika Kusini akijiunga na timu Kaizer Chiefs, lakini imetupa karata yake nyingine kwa mchezaji huyo kiungo, mchezaji huyo winga kutokea nchini Ufaransa. Japokuwa Yanga pia ilihusishwa kwamba walijaribu kutaka kumchukua kiungo mkabaji Morris Chukwu ambaye raia wa Nigeria kutoka Singida Black Stars, ambaye inasemekana naye pia Yanga pengine washamalizana naye na wanamsajili. Chanzo cha ndani zaidi chenyewe kinasema kutoka Yanga hesabu zao zilikuwa ni kupata huduma ya Mtasigwa ambaye yeye ameondokea kule Kaizer Chiefs. Iliposhindikana kwa haraka haraka, jicho likaibuka kwa Chukwu ambaye bado wanazungumza naye, lakini inasemekana tayari ashamalizana naye. Nikinukuu maneno yake, taarifa yenyewe anakuambia plan A ilikuwa ni kumpata Mtasigwa, kwani kuna muda mchache wa kukamilisha usajili na kuendelea na mambo ya kambi, hivyo tukaona Chukwu anaweza kawa msaada kikosini. Alizungumza hivyo. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba Yanga wapo bado kwenye harakati za kusaka nani anaweza kufit kwenye eneo hilo, japokuwa anatajwa bwana huyo Mkomoro Houssine Zakouani Saidi. Mambo ya sasa hivi Yanga wanatupa mazoezi bwana kutaja majina ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Mimi naitwa Kaina, nikwambia kwamba endelea kusubscribe account yetu ya PMTV kwa update zote ambazo tunakusogezea.